Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad. Ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo nimependa nikupeni dawa moja mujarab sana katika masuala ya tiba. Dawa hii inapatikana katika mti unaitwa mjogaimba. Ni maarufu sana kwa wale wakazi wa Dar es Salaam. Ukienda tu hata mjini pale Kariakoo na baadhi ya maduka mengi, mimi nataka unga wa mjogaimba, watakupa. Kwa kifupi, ni mti ambao wenye faida nyingi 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 na una kazi nyingi nyingi nyingi. Wapo wataalamu mti huu wanaita kama shina la uganga au wengine wanaita kwamba mganga wa dawa. Yani dawa nyingi ambazo hata zile zilizokofa nguvu huwa na tabia za kuzimwagia, au dawa zingine ambazo zenye unaweza ukazichanganisha. Kwa mfano ulikuwa na labda dawa yako ya kutibu, huwa unaiongezea na mjogaimba ili mradi kama ile dawa labda ilichezewa au mtu aliyechukua mikono yake haina nguvu na vitu vingine, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inakuja kukusaidia na itakuwa dawa hiyo nzito na mujarabu mujarabu sana sana. Sasa wazee wanakwambia kwamba yule mtaalamu ambao anatamani kujificha, kujikinga, labda kuna watu wanamfanyia ubaya au kuna watu wanamroga, kuna watu wanamtesa na mambo mengine yanayofanana hayo, huwa wana tabia kwamba wanachukua nywele, kucha, wanachukua kivuli, wanachukua labda nyuzi ya nguo, yani kwa kifupi wanamchuma mwili mzima. Wakishamchuma yule mgonjwa wake ama yeye mwenyewe, kisha wanazichanga, wanaenda kuchukua nta au kitu chochote ambacho unaweza ukaviweka vile vitu vyako vyote, kisha ukachukua na huo unga wa mjogaimba ukaweka ndani yake pale. So sawa. Baada ya kuweka tule unga, unakichukua mfano kama ntel unaziba, au kama hicho kitu labda unaweza kata kama ni udongo au kitu kingine, unakiziba fresh ili mradi kisiweze kupitisha hewa. So sawa. Lakini kabla hujaziba unatakiwa uongee kwamba nimeweka hapa, wewe mjogaimba, wewe ni mama wa uganga, wewe ni mama wa wachawi, lakini lengo langu mimi si kujifunga humu watu wasinione kwa ajili ya mambo mazuri au kwa ajili ya kazi au kwa ajili ya riziki au kwa ajili ya masuala mengine ya kimaisha. Najiweka humu kwa ajili ya kujificha, yani mtu ambao ananikuja mimi labda aniseme vibaya basi asiweze, anitaka kuniroga labda asiweze, au anataka kunishusha nyota yangu, anataka kuniiba kivuli changu, au anataka kunifanyia ubaya wowote ambao unaweza kusema wewe. Hii unaweza ukaitumia hata kama kwenye kesi, mtu hata akifika pale mahakamani kama anataka kukufanyia ubaya basi ubaya wake, au anataka kukuongelea ubaya, au mtu kaambiwa dawa hii ukienda kule utaenda kumzuru, baada ya kuzungumza hivi atazungumza vile na masuala mengine yanafanana hayo, basi hii dawa ya mjogaimba inakuwa ni nzuri sana. Naam. Baada ya kuvichukua hivyo vitu vyako na kuvifanya hivyo na kuvielekeza kama nilivyofundisha, unaenda kwenye mti unaitwa mjegea. Mti huu unakuwa na asili ya kuwa na mitoto fulani ya kuning'inia. Unaenda pale katika ule mti wa mjegea, unapanda juu au unatafuta sehemu yote kama ni gome, au kama mwenyewe unaweza ukachimba sehemu au unaweza ukatoboa au ufanye chochote, basi unafika pale unauzunguka ule mti mara saba kwa maneno yako, au kama wewe ni msomaji unaweza kusoma sura ya Ikhlas pale mara saba zako zote hizo, bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sawa, ukiwa unauzunguka ule mti. Baada ya kumaliza zile mara saba, utasimama upande ambao unapotokea jua, yani wewe utasimama mashariki ya dunia, ndio utakaa ndo mashariki ya ule mti, ukiwa unaangalia sehemu inapozamia jua, unauambia ule mti kwamba wewe mti ni mti mkubwa, hakuna jini ambao anayekuja hapa sije kuheshimu, wala hakuna kiumbe yoyote mwenye elimu ya uganga anayekuja hapa isipokuwa anakuja kutoa heshima zake. Sasa mimi nimeleta hii kwa ajili ya kuficha wanga wote, wachawi wote, wabaya wote, washirikina wote, labda majambazi, wezi na kila mbaya atakaye kunizuru mimi, labda alitamani kuniua, alitamani kunifanyia ubaya wa aina yoyote. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako ya Rabbi, kwa uwezo wako uliumba vitu vyote, uliumba kila kitu katika ulimwengu, mimi naomba Mwenyezi Mungu ujalie. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuzungumza, utakipuliza kile kidole chako, utachomeka pale ulipokiweka au ulipopanda kwa ajili ya kuweka. Baada ya hapo wewe utaondoka. Lakini ikumbuke dawa hii ina faida nyingi sana. Mtaalamu Kama ukisikia mangu hujui mangu ni nini. Mtaalamu lazima uwe na tabia ya kuoga dawa za kujiondosha mikosi, ya kuondosha vifungo, ya kuondosha nuksi, kwa sababu watu wengi wanajua labda kufungwa ama kupitia changamoto labda wachawi wakuroge sijui nini, lakini hapana. Unapokuwa unatoa wadudu wachafu, wale wadudu wana tabia kuwa na nuksi, kuwa na kiza. Ndio maana hata nyumba ama ofisi ambayo yenye tabia ya kutoa wadudu wachafu au kuna tabia kusomea somea wadudu wachafu, unatakiwa uwe na tabia ya kusafisha kwa kifumbasi, chumvi ya mawe na dawa zingine ambazo unazijua wewe mwenyewe, kusoma soma dua na nini, utakuta mambo yako yanaenda vizuri. Lakini hata wewe mwenyewe mwili wako unaweza ukawa unapita njiani, kwa sababu wadudu uliowatoa ni washari, utakuwa wanakufuatilia, unaweza kuwa nao njiani kwa vipi, ukashangaa wamekufanyia ubaya wa aina yoyote. Kwa hiyo ni wasii kutumia hizi dawa za kujificha, zitakusaidia sana sana katika maisha yako. Ila usikose vitabu vyangu kama nilivyowaambia na nilivyowafundisha, na vitabu vingi. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kusoma, wanatamani kweli kujua elimu ya tiba, kujisaidia wao wenyewe kokote ulipo duniani, lakini una swali, una ushauri, una maradhi kama vile vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na sukari na mapresha, umekimbizwa na masuala mengine yanafanana hayo, basi inshallah tunaweza kuwasiliana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.